Unayehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde.
Kukutangaza kwa watu ukiwa na shida jua, ngawa wote tunapita, naamini maisha ni hatua. Maneno ya watu sumu yanaponya na
Rapper Professor Jay ametoa habari kwa mashabiki wake kukaa tayari kwa jiwe jingine jipya linalokwenda kwa jina la Tatu Chafu, ambayo ameweka wazi kuwa video yake ni kutoka kwa mkurugenzi mkali kabisa Femi. Aidha, Professor Jay pia amezungumzia kazi nzima ya video mpya ya ngoma inayoitwa Kipi Sijasikia akimshirikisha Diamond Platnumz.
Kipi Sijasikia imefanyika kwa siku tatu tofauti tofauti na locations zilikuwa tofauti pia, lakini ilituia vigumu sana kutokana na ratiba zetu zilivyokuwa. Sometimes mimi napatikana, sometimes Diamond hapatikani kutokana na majukumu tuliokuwa nayo kwa taifa na vitu vingine kama hivyo. Na location ya mwanzo tulifanyia mahakamani Sinza, na kusema kweli tunashukuru Mungu kwamba watu walijitokeza kwa wingi kama tulivyoomba, watu walionyesha ushirikiano, watu kwenye Bongo Movie kama kina Dude, kina Jini Kabula, lakini pia wasanii wenzangu walijitokeza support, kina M to the P, kina Majani, vitu vingine kama hivyo, kina Diamond na uongozi mzima, kina Fela, Babu Tale, walikuwa wengi kusema kweli, huwezi kukumbuka wote haraka haraka. Kitu kikubwa kutokana na kuhusiana na video ni hicho, na sasa hivi iko kwenye process ya kufanyiwa editing. Tumemwacha Adam kimya tu aendelee na shughuli zake hizo, tulitegemea kuwapa zawadi ya sikukuu. Nadhani wakishaanza na sita wakamaliza, huenda video ikawa hewani tukawapa na madhumuni yetu yakatimia.
Maziko ya Keron, mtoto pekee wa kiume wa msanii Juliana Kanyomozi kutoka nchini Uganda, yametawaliwa na majonzi makubwa siku ya leo kutoka kwa msanii huyu na familia yake, sambamba na umati wa waombolezaji wakiwepo mashabiki wa kazi zake. Msiba huu ulitanguliwa na ibada iliyofanyika katika kanisa la All Saints na kufuatiwa na shughuli za maziko huko Matuga katika mkoa wa Wakiso nchini Uganda. Msanii huyu ameendelea kupokea jumbe mbalimbali za faraja kutoka kwa watu, ya kugusa zaidi ikiwa ni kutoka wanafunzi waliokuwa wakisoma na Keron kutoka Aga Khan Primary School, wakisema hawawezi kumsahau rafiki yao. E-Newz inamtakia mapumziko mema peponi marehemu Keron na faraja kwa Juliana na mzazi mwenzake Amon Lukwango.
Sweetheart. This summer, love.
You still alive, baby?
Waigizaji nyota Angelina Jolie na Brad Pitt ni wachumba wenye familia kubwa kwa muda sasa, wanatarajiwa kuonekana wakiwa wanafunga ndoa, lakini hii ni katika filamu yao mpya ya pamoja baada ya ile kali na maarufu ya Mr and Mrs Smith. Kitendo hiki cha wawili hawa kufunga ndoa ndani ya filamu hii kimechukuliwa kwa uzito na mashabiki wa mastaa hawa, hasa kutokana na kiu yao ya muda mrefu kutaka kuwaona wakihalalisha mahusiano yao. Ndoa inakuja hiyo.
Hey yo, tunawakilisha EastAfricaTV, your number one youth channel. It's me, Dominic Nyalifa, and I'm with...
Yeah, it's your boy AY from Tanzania.
Yeah.
Okay, this is me, you know me, J Martins from all the way from West Africa, Nigeria, of course.
Yeah, and we're watching E-Newz on East Africa TV.
East Africa TV.
Yeah.
Yeah, kama kawaida tunaangalia EastAfricaTV, burudani sehemu ya maisha kila siku. It's me, Dominic Nyalifa. It's Friday. Friday. I can see people got some moolah. Having fun kama kawaida katika live yetu, katika Friday yetu. Kuna mtoto hapa ana furaha sana, amependeza. Mwah, you look good baby. Anasema naitwa Joshua Ndui wa Survey Mlimani City, napenda kuwasalimia wazazi wangu wapendwa, kakangu Joel Ndui, bila kumsahau uncle wangu David Mtengile wa Kiomboi Singida. Thank you baby. Kuna mabrother wawili hapa. Habari ya wewe kaka Nyalifa? Mimi nasema niko poa sana mshikaji wangu. Anasema tokea Yombo Vituka Lumo ni Gerard Lukindo and Dagile Muona hala 5 kwa Mabala Nyembo Wilson Chigolo Ahmed cha Urembo ni madereva wa taxi wote wa Yombo Vituka Lumo. Kaka Nyalifa, salute kwako mzazi. Na mimi nasema salute kwenu huko Yombo Vituka, chezea Yombo wewe. Katika Friday yetu nzuri kabisa kuna video hala 5 yetu hapo. Let's check it out people, keep watching your station. That's EATV.